E bana, jana kulikuwa na mechi ya kukata na shoka ya hatua ya nusu fainali CAF Champion League ambapo mechi zote mbili zimechezwa jana. Kuna mechi ya Mamelodi Sundowns na Al Ahly ambayo ilitangulia kwa kuchezwa saa 1 za usiku na kufanikiwa Mamelodi kufanikiwa kufuzu hatua ya fainali kwa kumtoa Al Ahly, bingwa wa kihistoria na aliyekuwa bingwa mtetezi, so amevuliwa rasmi ubingwa siku ya jana. Sasa mechi ambayo ilichezwa mida ya saa 3 za usiku ambayo iliwakutanisha Pyramids ambao walikuwa wenyeji wa Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, ilikuwa ni mechi ya kibabe sana. Yaani ni mechi ambayo unaweza ukasema ni mojawapo kati ya mechi ambazo zimetoa magoli mengi sana kwenye hatua ambazo wengi wanaamini ni ngumu kufungana kwa timu, hatua ya nusu fainali kuelekea fainali, lakini mechi hiyo imetoa magoli 5 kwa maana ya Pyramids wameshinda magoli 3 kwa Orlando Pirates kupata magoli 2. Ilikuwa ni mechi ya vuta ni kuvute, ilihitaji usahihi wa matendo ambao upo very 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 active. Kwa hiyo sasa ilitakiwa mchezaji yoyote asitoke nje ya mchezo, yani asipoteze concentration muda wote wa dakika 90 ambazo anakuwa anacheza, maana mechi ilikuwa ina kasi ya hatari, ambapo Orlando Pirates ndo walikuwa alianza kufunga lakini wakasawazishiwa. Baadaye tena Orlando Pirates wakafunga goli la pili, si bahati tena goli likarudishwa. Baadaye mfalme King Mayele akaja kuipatia timu yake ya Pyramids goli la tatu na la ushindi ambalo limewapeleka fainali ambayo itaenda kuwakutanisha baina ya Pyramids lakini pia na Mamelodi Sundowns. What a final. What a final, kwa sababu ni mechi ambayo naamini itakuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu pia jana tumeshuhudia ni nchi mbili tu ndizo zilikuwa zinacheza kutoka hatua ya nusu fainali kuelekea fainali, ambapo ilikuwa ni Afrika Kusini lakini pia na Egypt, kwa maana ya timu mbili kutoka Egypt ambazo ni Pyramids lakini pia na Al Ahly, wakati South Africa zilitoka timu mbili ambazo pia ni Mamelodi Sundowns lakini na Orlando Pirates. So tulikuwa tunashuhudia fainali ya nchi mbili tu, na fainali tutakuja kushuhudia nchi hizo hizo mbili tena zikicheza, ambapo ni South Africa ikiwa na Mamelodi Sundowns ikichezwa na Egypt ikiwa na Pyramids. Pyramids ndo mara yao ya kwanza kuingia kwenye fainali. I'm not sure about Mamelodi Sundowns, lakini pia naamini na wenyewe itakuwa ndo mara ya kwanza kuingia kwenye fainali kama nitakuwa sijakosea, lakini ni fainali ambayo wengi wanaitazama kama itakuwa na mvuto mkubwa sana kutokana na viwango vya timu zote mbili, jinsi ambavyo vilivyo. So inaonekana itakuja kuwa ni fainali bora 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 sana. Sasa wengi hatuja concentrate kwenye mchezo ambao ulikuwa unachezwa jana. Tumeconcentrate kwa mchezaji ambaye aliwahi kupita kwenye ligi yetu ambayo sasa hivi ipo nambari 6 kwa ubora barani Afrika. Hapa namzungumzia King Fiston Kalala Mayele ambaye alipita kwenye klabu ya Yanga na akatimkia zake Pyramids ambako anaendelea kufanya mabaraa ya ajabu. Jana ilimchukua dakika 80 tu kuweza kuibeba timu yake mgongoni ili aipeleke fainali na hilo alifanikisha. Sasa tunaambiwa hapa kwamba CAF wafunguka haya baada ya Mayele kuipeleka Pyramids fainali klabu bingwa. Shirikisho la soka barani Afrika CAF lilitoa ujumbe mfupi kuhusu Fiston Mayele kwenye ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya mechi hiyo kukamilika. Aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Fiston Kalala Mayele ameipeleka timu yake ya Pyramids fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kufunga mabao mawili kati ya matatu yaliyowapa ushindi dhidi ya Orlando Pirates. Kulingana na taarifa tulizozipata hivi sasa, mechi hiyo ilikuwa ni funga ni kufunge na ulimalizika kwa mabao 3-2 baada ya dakika za kwanza 45 kumalizika kwa sare ya bao 1-1.
Mtanange huo hadi dakika ya 80 mizani ilikuwa sawia kwa mabao 2-2 kabla ya Mayele Fiston kufunga bao la ushindi dakika ya 84 ya mchezo huo, jambo ambalo liliwaweka Pyramids hiyo ya nchini Misri kifua mbele dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Fainali ya klabu bingwa Afrika msimu huu itawakutanisha Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini iliondosha Al Ahly katika mchezo wa mapema dhidi ya Pyramids ambao wao waliwaondosha Orlando Pirates kama nilivyokuambia. So hiyo ndio itakuwa fainali ambayo itachezwa katikati ya mwezi wa 5. So what a final ambayo tutaenda kuishuhudia katika viwango vikubwa sana ambavyo tunaviona kwenye hizi klabu. Tuna cha kujifunza sisi kama Watanzania kwa timu zetu ili ziweze kufikia angalau hata kiwango ambacho wenzetu wamefikia kwa ajili ya kugombania au kupambania makombe ya Afrika. Ila kwa kuongea tu hatuwezi tukafika, lazima tufanye kitu, tusajili quality players ambao wanaweza wakafight au wakapambana na timu yoyote barani Afrika. So tukiachana na hayo, lakini pia bado maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba je, Mayele atakuwa ndo mfungaji bora CAF Federation Cup? Sasa ndo wengi wanajiuliza kwamba kwenye CAF Champion League je, Mayele ataenda kuwa mfungaji bora? Kwa maana mpaka sasa hivi swali la wengi baada ya mshambuliaji wa Pyramids Fiston Kalala Mayele kwenda kambani mara mbili hapo jana katika mchezo wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, yani CAF Champion League 2024-25 dhidi ya Orlando Pirates. Kwa matokeo yale, Mayele aliyewahi kuichezea klabu ya Yanga sasa atakuwa ameshafikisha magoli 5 akiwa kinara wa ufungaji sawa na Emam Ashour wa Al Ahly na Ibrahim Mohamed wa Pyramids. Sasa huyo Emam Ashour ameshaishia magoli hayo 5, lakini timu yake ishatolewa. Kwa hapa vinyang'anyiro vinabaki kwa wachezaji wawili ambaye ni Ibrahim Mohamed lakini pia na Fiston Mayele ambao wote wana mabao 5. So hawa wote wapo timu moja. So na timu hiyo inaenda fainali. So tujajua ni nani ambaye ataenda kushinda, ataenda kufunga tena kwenye fainali hiyo ili kuweza kumpita mwenzake. Hicho ndo ambacho kinasubiriwa. Lakini kutokana na Al Ahly wameshaondolewa katika mashindano, basi vita ya ufungaji imebaki kwa Mayele na Ibrahim wote kutoka Pyramids, timu ya Misri ambayo itacheza fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. So hayo ndo maswali ambayo yapo juu ya King Fiston Kalala Mayele kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini ili kuchagiza hayo nikapita kwenye account ya Privadinho. Huyu ni kitengo cha digital pale klabu ya Yanga. Sasa ameandika au amekumbusha vitu ambavyo aliviandika mwaka 2023 na akawakumbusha watu kwamba mwaka 2023 niliandika kuwa Mayele ndiye mshambuliaji bora Afrika kwa wakati ule. Watu wakabisha baadhi kwa sababu tu Predator alikuwa Yanga. Miongoni mwa jina ambalo lilitajwa ni Peter Shalulile. Kwa Mungu hakatai Tandahimba, majibu yametoka rasmi na wote wanakwenda kukutana fainali. Takwimu za magoli ligi ya mabingwa kati ya Mayele 30 na Shalulile 32. Umri wao Mayele mechi 35 lakini ana magoli 21, ana asisti 4. Wakati Shalulile yeye ana mechi 48, ana magoli 18 na asisti 3. Msimu huu Mayele amecheza mechi 11, amefunga magoli 7 akiwa kinara. Shalulile katika michezo 12 amefunga magoli 3 pekee. Wakati huo pia Mayele amefikia orodha ya chama ya ufungaji wa magoli CAF, wafungaji bora wanne CAF Champion League muda wote. Kuna Mohamed Aboutrika Huyu yeye ni raia wa Egypt, alikuwa na magoli 31, ameshastaafu. Lakini kuna Twasom Mputu, huyu ni kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alikuwa na magoli 31, ameshastaafu. Lakini kuna Emad Matib, yeye alikuwa na magoli 24, ameshastaafu. Wakati Clatous Chota Chama ana magoli 21. Wakati huo huo Mayele Fiston yeye ana magoli pia 21 na Flavio yeye ana magoli 21 lakini ameshastaafu, wakati Samata ana magoli 20. Kwa hiyo huyo Mayele hatujamgusia kwenye kombe la shirikisho ambapo alicheza michezo 14 na kufunga magoli 7. Najua mnaikosea adabu Yanga kwa sababu za kishabiki, lakini ukweli ni kwamba Yanga imekuwa daraja bora la kumfanya Mayele aweke historia kubwa kwake na kwa soka la Afrika. Kwa mara ya kwanza Mayele anapeleka Pyramids fainali kubwa Afrika, huku shingoni akiwa na medali ya kihistoria ya kafu kwa soka la Tanzania aliyoipata akiwa Yanga. So lazima tuipe heshima yake klabu ya Yanga kwa kile ambacho imechangia juu ya Fiston Kalala Mayele kuwa bora mpaka pale alipo. Lakini pia Mayele kwenye hii posti aliweza naye pia kucomment kumshukuru Privadinho kwa kukumbushia haya ambayo aliyazungumza. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2023 ambapo Privadinho aliandika Mayele ndiye mshambuliaji bora kwa sasa Afrika. Lakini baadaye tena tarehe 7 mwezi wa 12 2023 aliandika kwamba hatimaye orodha ya wachezaji wa ndani wanaowania tuzo hiyo imetoka. Mayele yupo ndani, Shalulile yupo ndani. Wakati nawaambia Mayele ni top striker Afrika, wapo waliodhani ni ushabiki. Final Cup Kafu wameweka chumvi kile nilichokipika. So hayo yalikuwa ndo maoni ya Privadinho juu ya maajabu ambayo anaendelea kuyafanya King Fiston Kalala Mayele kwenye kombe la CAF Champion League. So tuendelee kusubiri tuone, je, ni kweli ataibuka kuwa mfungaji bora, lakini pia ataibuka kuwa MVP au itakuwaje? So tusubiri tuone mpaka mwisho wa fainali ni kipi ambacho kitaendelea au kitatokea juu ya mwamba huyu raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.